No, kikubwa lazima tuwapongeze Young Africans, tuwapongeze wachezaji, tuwapongeze benchi la ufundi wakiongozwa na Mwalimu Gamondi, tuwapongeze viongozi, rais na wadhamini wote, na kikubwa sana wanachama wa Young Africans na wapenzi wa Young Africans, kwa sababu wameonyesha ukomavu mkubwa katika uchezaji wa mpira wa miguu kiasi kwamba hata uchezaji wao si tu watu wanatafuta ushindi, lakini burudani ilikuwepo.
Nimekukatisha?
Ano, yani hujanikatisha, lakini ni wapongeze kwa sababu si tu kwamba tulikuwa tunatafuta ushindi, lakini mpira wenyewe unavyochezwa ulikuwa unavutia sana, na ndio maana hata watu kuja uwanjani walikuwa wanajaa kwa sababu wanakuja kuona ile entertainment.
Unaizungumziaje vita ya kuwania kiatu cha ufungaji bora? Aziz Ki pamoja na Faisal Salum wanalingana magoli mpaka sasa hivi.
Sikiliza niwaambie Watanzania, hii kuwania kiatu cha dhahabu ilikuwepo katika mashindano yote tangu ligi hii imeanza, hiyo component ilikuwepo, lakini imepata nguvu sana mwaka jana baada ya Simba Sports Club kupoteza ubingwa kwa mara ya pili. Wakaona hawana cha kushabikia isipokuwa swala la viatu na kiatu, na ndio maana mwaka jana kulikuwepo na maneno mengi sana kuhusiana na mchezaji wa Simba na Young Africans, Saido na wa Young Africans alikuwa Mayele at the time. Sasa watu walipoteza muda mrefu sana badala ya kujadili wapi wameanguka wale jamaa waweze kujiweka sawa ili waweze kuwa na timu ya ushindani. Akili yao wakaipeleka kwenye kiatu. Hata mchezaji wetu Azizi anasema yeye anachokiangalia mbele ni timu yake, ushindi wa timu yake. Kiatu anavyo viatu vingi sana anavaa. Sisi wenyewe Young Africans tunathamini mchango wake mkubwa sana. Hivyo hii kitu hii, hata ukiangalia huyu ambaye anashindana naye, mechi ya kwanza ndio alifunga magoli mengi, nafikiri kama manne hivi. Timu ambayo ilikuwa wale wachezaji walikuwa ni kama saba, kitu kama saba au nane hivi.
Kama sikosei Tabora hawa hao.
Tabora hawa watu walikuwa saba au nane. Sasa unashindanaje na mtu ambaye ushindi wake hakuutolea jasho? Ule ushindi haukuwa wa jasho, na anasema hii wazi, ule haukuwa ushindi kama unavyotakiwa kuwa ushindi. Ushindani haukuwepo. Hivyo mimi nampenda sana Azizi. Kwenye hili amejituliza, ushindani ushaisha, bingwa ameshapatikana. Bingwa ameshapatikana, na leo unaona medali tumeshavalishwa, imetupendeza, tumehangaika kwa ajili ya hii kitu.
Mheshimiwa, tumalizie. Baada ya hapa tunaenda Zanzibar tarehe 2. Unatamani kuvaa medali nyingine tena mbele ya Azam?
Niseme kwa mimi ni namwogopa Mwenyezi Mungu na naipenda timu yangu Young Africans. Tulikuwa na hamu sana tukutane naye, alitupatia kutufunga goli 2-1. Safari hii tunataka tukamuonyeshe kwamba mpira unachezwa namna gani. Tena ni mtamu kabisa. Yani Mungu akijalia mimi nikiwa mzima, mimi natia timu tuvae jezi nini medali nyingine.
Bwana Mheshimiwa, shukrani sana, usiku mwema.
Tuwape hongera wanayanga wote na Watanzania kwa sababu bingwa aliyopatikana Young Africans, mji umetulia. Waungwana wameshinda, mji umetulia.